Asante kwa sababu ya kila aliyefika, umemweka katika ibada hii ili akakuabudu wewe. Zaidi ya yote ukaseme na yeye kwa neno lako na ukayasikilize mahitaji ya kila mmoja. Asante kwa sababu ya kila ambaye Mungu ametamani kuwepo asubuhi ya leo lakini hakuweza, ukaseme naye hata kule alipo. Roho Mtakatifu, tufundishe, tusikie, tuelewe na kufahamu. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Nisaidie kumwangalia aliye karibu yako, mwambie shalom. Alafu mkaribishe, mwambie karibu ukae. Amen. Haleluya. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu. Tunaweza kumpa Yesu makofi mazuri zaidi. Kwa wale ambao ni mara ya kwanza wameniona, naitwa Abshalom. Jina langu ni rahisi sana. Ukikumbuka tu neno shalom linakuwa rahisi kuweza kujua Abshalom. Abshalom manake baba wa amani. Kwa hiyo ukikaa na mimi tu utakuwa na amani. Haleluya. Haleluya. Na ninamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na wiki nzima nzuri, wiki ya baraka sana. Na nimeona kwamba yale ambayo tumeyasema katika wiki hii tumeweza kuyaweka kwenye record, unaweza ukayafuatilia wewe mwenyewe binafsi na yatakusaidia sana. Na pia kwenye CD zile kuna namba yangu ya simu, unaweza ukawa na swali au ukatamani kujua kitu fulani ukanipigia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mshukuru baba mchungaji pamoja na uongozi mzima wa kanisa na kanisa zima kuweza kunikaribisha Isange ili nishiriki na ninyi kwa muda wa siku 7, baraka za wiki nzima. Mchungaji, asante sana. Amina. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Niwashukuru pia waimbaji. Waimbaji wamekuwa wakifanya kazi kubwa, wamekuwa kila siku katika ibada zote na wamekuwa wakiimba vizuri sana. Mimi mwenyewe nimebarikiwa sana na waimbaji wa Isange na nimewaona uchangamfu kama daktari alivyosema, hapa pana Mungu. Ni kweli watu hapa sio wa kawaida. Mungu awabariki sana Isange. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niwashukuru waliotoa kwa ajili yetu ili kula na kulala kwa gharama yoyote ambayo ulihusika. Mungu akubariki. Kama ulihusika kwa jambo lolote, kama ulitoa, Mungu akaongeze kwako zaidi ya mara 100. Sema amen. Sijawahi kuona mtu anayefanya kazi ya Mungu akaachwa. Yule anayefanya kwa gharama na kwa nguvu, Mungu huwa anamrudishia hapa hapa duniani mara 100. Tulipokuwa kwenye wiki hii tulizungumza sana habari za nguvu ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na jana tulizungumza habari ya majira ya nyakati za mwisho. Habari ile ya jana nafikiri wengi wametamani kuendelea kuisikia na nitaendeleza nayo leo. Leo nitaeleza jinsi ambavyo sasa ule muda umefika kwa kiwango gani na tuwe macho kwa kiwango gani. Bwana Yesu asifiwe. Ila asubuhi hii ya leo ninaenda kumaliza tu kwa neno fupi. Sijawahi kulisema hapa lakini niliseme. Ni neno ambalo nasema mara nyingi na napenda kulisema sana kwenye ibada hizi, namna ambavyo rahisi sana kulisoma neno la Mungu na kuona faida zake. Yaani kuna watu wanapenda kupata majibu wanapoomba, Mungu awabariki. Wengi wanapenda kupata majibu, lakini wanapoenda kuomba wakaliacha neno la Mungu hawawezi pata majibu. Maana majibu hayapo kwenye maombi, yako kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kukosea tu ile tunasema matatizo ya kiufundi. Watu wanafikiri wanapoenda kwenye maombi Mungu anawajibu kule. Mungu anawajibu watu kwenye neno. Ukishaliona neno ndipo unaweza ukaliona jibu lako. Sasa nikufundishe mambo ambayo yatakusaidia kuona majibu yako kwa haraka. Amen. Sema amen, amen. Mimi ni mtu na mahitaji fulani, nataka Mungu anifanyie kitu fulani. Nifanye nini ili Mungu anifanyie? Naeleweka hiyo lugha? Nifanye jambo gani ili niweze kuona urahisi wa lile jambo ninalotaka bila kupoteza muda au kuchelewa. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Mithali. Mithali sura ya 3. Mwandishi wa kitabu cha Mithali anaitwa Sulemani mwana wa Daudi, mfalme wa Israeli. Sulemani huyu Mungu alimpa hekima sana. Mungu alimpa hekima kuliko watu wote, na akaweza kutuandikia kitabu hiki. Mimi naweza kusema ukikisoma kitabu hiki utapata kugundua mambo mengi sana. Kitabu cha Mithali kina mambo chungu mzima ya kimaisha ambayo yatakueleza urahisi wa kufikia malengo na makusudi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye Mithali 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 10 tutaangalia vipengele vichache, lakini vyote vinafiti kwenye maisha yetu yote. Yaani kwenye eneo lolote la kimaisha mistari hii 10 inajitosheleza. Haleluya. Mstari wa kwanza unasema, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Anauliza, anayeongea hapa, naweza nikasema ni Mungu anaongea. Amen. Anachosema usisahau sheria yangu. Kitu cha kwanza, Mungu anataka usisahau sheria, bali moyo wako usishike amri zangu. Vitu viwili katika mstari mmoja, lakini faida yake, yani utapata nini katika kushika na kusahau, usisahau neno lake. Faida yake huko mstari wa pili anasema hivi, maana zitakuongezea wingi wa siku. Faida ya kwanza, zitakuongezea wingi wa siku. Faida ya pili, na miaka ya uzima. Faida ya tatu, na amani. Utapata mambo matatu ukiweza kulijua neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kulishika neno lake bila kulisahau. Unapata mambo matatu faida yake. Mimi natamani kuishi siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Nachukia kufa mdogo. Sitamani kuona hata kijana anakufa akiwa mdogo. Nataka nione nywele zimegeuka zimekuwa nyeupe. Haleluya. Na ziwe nyeupe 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 kabisa. Nifike mahali watu waseme ameshiba miaka ya kutosha. Haleluya. Lakini sio miaka mingi yenye tabu. Sitamani miaka ya tabu. Nataka miaka mingi ambayo anasema hapa ya uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Geukie jirani yako mwambie usife haraka. Haleluya. Kuna watu wana tabia ya kujiombea kukataa kifo. Wanajiombea sana, napinga roho ya mauti kwa jina la Yesu. Haya maombi ni mazuri, lakini kama hufuati haya maandiko yanavyosema utakufa tu. Haleluya. Yaani wewe jifanye unaomba sana lakini haufuati neno, utakufa tu. Mungu asikilizi maombi yako, anasikiliza neno lake. Yeremia ile sura yake ya kwanza mstari ule wa 11, usifungue tu niseme. Anasema neno la Bwana likamjia Yeremia, sura ile ya kwanza mstari wa 11, likamuuliza, Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Mungu akamwambia, umeona vema, maana na mimi nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Sasa wewe kama hutaki neno, unataka kwenda kuomba Mungu akubariki na ufati neno. Unataka kuishi muda mrefu na hutaki neno, utafeli tu. Haleluya. Mungu analiangalia neno lake alitimize. Angalia maombi yako. Mungu anafuata kanuni. Haleluya. Mimi ni dereva wa gari. Bwana Yesu asifiwe. Na nimejaa upako, nina Mungu ndani yangu. Lakini gari langu nikiliendesha barabarani, kwenye kibao kimeandikwa 50 na mimi nakimbia na 100, nitakamatwa na trafiki tu. Lazima nitapigwa faini. Sina maana tena mimi ni mwenye upako basi nivunje ile sheria. Eti shetani amejiinua. Hapana, ni wewe umejiinua juu ya sheria. Utapigwa faini tu. Geukia mwenzako mwambie hauwezi kushindana na neno. Haleluya. Wangapi wanapenda kuishi muda mrefu hapa? Okay, kuna wengine wananyanyua namna hii kwa sababu wanafikiria anapitia mapito. Ukitaka uishi vizuri miaka mingi ya uzima na amani. Yenye nini? Uzima. Hebu sema uzima na amani.
Miaka ya raha. Unakuwa mzee na huku bado una uzima na amani. Jamani, uzee ni mzuri huo. Haleluya. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie uzee mzuri. Uzee wenye raha. Nataka niishi namna hiyo. Mimi natamani hivyo. Na hata siku moja sijawahi kujiombea kwa jina la Yesu, roho ya mauti niachie. Mimi sijiombei, nafuata kanuni na mauti haitanipata. Halo. Mwangalie jirani yako mwambie mauti haitanipata. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna wanafunzi wanaenda shuleni, wanataka wafaulu lakini kusoma hawataki. Utafaulu wapi? Alafu eti siku ya mtihani, kwa jina la Yesu naombea mtihani wangu, mwalimu aone liliokosewa nimepata. Haitakaa itokee. Haitakaa itokee. Utakuta karatasi imerudi na zero kubwa na mayasikio masikio. Mwambie jirani yako fuata kanuni, utaona raha. Kwa hiyo mambo mawili tunayafuata. Mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako usishike amri zangu. Na faida ni tatu: zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na miaka ya amani. Piga makofi kwa Yesu. Mwambie jirani yako usijiombee tena. Mstari wa tatu, twende mstari wa tatu. Mstari wa tatu unasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni kama mtu anayefunga tai. Haleluya. Ziandike kwenye kibao cha moyo wako. Ndivyo maandiko yanavyosema. Faida yake nini? Anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Ongeza, sema basi akili nzuri. Mwambie mwenzako unayo akili lakini na mashaka. Akili nzuri je? Kuna watu wana akili wote hapa, lakini akili nzuri lazima ufuate kanuni hii. Mimi napenda kuwa na akili nzuri bwana. Haleluya. Mwangalie jirani yako mwambie vipi, unaonaje? Haleluya. Muulize una akili nzuri kweli? Akili nzuri ni kanuni lazima ufuate ya kiroho. Amen. Kuna wasomi wengi lakini hawana akili nzuri. Hawana akili nzuri. Utakuta anapiga mke nyumbani, huyu ana akili nzuri? Wamama tu wanaongea wenyewe. Ongezeni basi mama, nimewatetea hata kuwatetea. Mtu anaye akili nzuri hawezi piga mke. Mke anabembelezwa na maneno matamu basi. Haleluya. Mwenye akili nzuri hawezi kula barabarani akasahau watoto. Haiwezekani. Mwenye akili nzuri hutunza mpaka akiba kwa watoto na watoto wa watoto. Hawezi malizia kwenye baa. Hawezi malizia kwa makahaba. Mwambie mwenzako uwe na akili nzuri. Sasa ukitaka kujiombea, fuata kanuni. Usianze tu maombi. Ukitaka kibali. Mimi napenda kuwa na kibali. Kibali ni kukubalika. Amen. Unakubalika bwana. Kama mhubiri haukubaliki, hiyo ni shida. Shawahi kuonaga mkutano, mtu anafanya mkutano nje na ametangaza sana na gharama kubwa, hamna watu walikwenda kwenye ule mkutano, watoto wanacheza mpira pale. Wanaambia nyewe watoto acheni mpira msikilize neno. Hakuna hata wataki. Mhubiri hana kibali. Unaweza kawa mfanyabiashara hauna kibali. Hauna kibali hata kwenye ndoa. Hauna kibali kwenye eneo lolote la maisha. Kukosa kibali ni mkosi mkubwa. Utafikiri umelogwa, kumbe hujalogwa. Fuata kanuni. Kanuni gani? Rehema na kweli. Rehema ni kuyaona makosa wanayokutendea watu. Ni kujua mambo wanayokusema, wanayokufanyia, lakini bado unawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu unajua kabisa huyu huwa mara nyingi ananisema vibaya. Hata siku moja hajawahi kunisema vizuri. Huyu ananichukia na sijamfanyia jambo lolote. Lakini bado kwa sababu ya rehema, ili upate kibali, unamsamehe 7 mara 70. Sema amen, amen. Kwenye hilo eneo walokole wengi tumeshindwa. Mara nyingi mkienda kwenye maombi mnawaombea adui zenu wapigwe. Na wakati maandiko yanasema mpendeni adui zenu, waombeni wanaowachukia, wasameheni. Sema amen, amen. Nimekuwa kwenye mtandao wa grupu la wahubiri, wanasema jinsi ambavyo tunahitaji wachawi wapigwe. Ni kweli mchawi akipigwa akifa na alihitaji kuokoka, kwani usimwombee aokoke? Haleluya. Mimi nawaambiaga wengine, inawezekana mchawi ni mjomba wako, lakini akiokoka si faida, akaacha uchawi. Sasa waombeni mema, Mungu atawabadilisha. Sema amina, amina. Piga kelele, sema amina. Waombeeni wanaowaudhi, wala msiwalaani, wabarikini. Tendo hilo sisi wengine tumeshindwa, ndio maana tunakosa kibali. Geukia jirani yako mwambie unapenda kibali? Wapende adui zako. Haleluya. Haleluya. Wasameheni 7 mara. Kazi kweli kusamehe mtu, usifanye mchezo. Nimekutana na watu kweli kumwachilia mtu si mchezo. Lakini mwachilie tu upate kibali kwa Bwana. Anasema utapata kibali kwa mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Haleluya. Yaani mbele za Mungu wewe uko vizuri, na mbele za wanadamu yani huna haja ya kuhangaika. Unaona tu kabisa nikikosekana kanisani watu wananifuata nyumbani, mbona hujaja kanisani leo? Lakini ukiwa huna kibali hata mchungaji anakusahau. Atakukumbuka wapi? Lakini ngoja uwe na kibali. Haleluya. Ukiwa na kibali, ukiwa mwimbaji hapa, kila mtu atasimama na wewe. Hata kama wimbo wenyewe unaweza kuwa umeboronga kweli, lakini ukiwa na kibali kila mmoja atacheza na wewe. Ukikosa kibali, hata kama ukiimba kama Rose Muhando, watu watalala usingizi. Geukia jirani yako mwambie tafuta kibali kwenye rehema na kweli. Neno kweli ni kujua neno la kusema naweza, na kweli unaweza. Kuwa mwaminifu. Haleluya. Kuwa nani? Kuwa mwaminifu hata kwa kidogo. Mtu akikuamini, kuwa mwaminifu. Jitahidi kujenga uaminifu na watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kwenye uaminifu, huwezi pata kibali mbele za Mungu. Uaminifu ni kitu kikubwa. Haleluya. Mwangalie jirani yako hivi ni mwaminifu, mwangalie tu ni mwaminifu kweli huyu au sio? Wewe mwenyewe unamjua. Naona watu wanacheka kwa sababu wanajua huyu ni mwenzangu huyu. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Mambo haya wengine wanajiombea, lakini mimi naona fuata maandiko. Saa nyingine tunakwepa tu, hatutaki maandiko, tunataka chapchapu maombi, nabii anipake mafuta nipate kibali. Saa nyingine ndugu yangu, jaribu haya mambo. Hata Yesu alisema usilaani maana utalaaniwa. Sasa wewe kama mdomo wako kila siku unawasema watu vibaya, maana yake yale unayowaambia wengine yatakupata na wewe. Kwa hiyo ni vizuri usifungue mdomo kusema mabaya kwa wengine. Haleluya. Haleluya. Geuke jirani yako mwambie sema mema kwa watu. Twende mstari unaofuata. Mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako. Unafanya mambo matatu. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata faida moja nzuri sana. Anasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako. Hili ni neno linalosema mwamini Mungu kwa moyo wako wote. Tengeneza mazingira moyo wako wote kuona kwamba ni Mungu tu, hakuna mwingine anaweza kanifanyia. Haleluya. Na anasema kabisa umkiri kila wakati katika njia zako zote. Usifunge mdomo wako kunyamaza. Kwenye mambo mengine sema Mungu tu, Bila Mungu mimi siwezi fanya. Mungu tu ndiye anayeniwezesha. Mungu ndiye aliyenifikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hakuna kitu ninachochukia duniani kama kuishi kwenye mapito. Mazingira magumu kila wakati. Kila nalolifanya ni vita tu. Kila nikigusa upande huu ni vita tu. Hakuna hata moja linalofanikiwa. Watu wananichukia, watu wananipiga vita, kazi yangu haiendi. Mtaji niliokuwa nao umeisha. Nimeshindwa hata kupeleka watoto shule, siwezi hata kujenga nyumba, hali ni ngumu ya uchumi. Biblia inasema hapa, Biblia inasema mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe, na katika njia zako zote mkiri yeye. Kazi yake atakayoingia yeye Mungu ni kunyoosha. Haleluya. Ni kunyoosha. Sema atanyoosha mapito. Sema atanyoosha mapito. Mungu kazi yake ni kunyoosha. Wewe mkiri, mwamini. Haleluya. Tumaini kwa moyo wako wote. Usitegemee akili zako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kazi zako zitaenda vizuri. Njia zako zitaenda vizuri. Na ndio maana kwenye kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 8 anasema, angalia utakapojenga nyumba nzuri na kukaa ndani yako, usiseme ni mimi nguvu zangu. Usiseme ni mimi nguvu zangu zimenipa utajiri huu. Maana Mungu ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Hebu hakikisha kila wakati usiseme ni mimi nguvu zangu, sema ni Mungu. Haleluya. Sema amen, amen. Usipomkiri yeye, mapito hayatanyoka. Mapito, ndugu zangu, nimeona watu wengine wanajisifia kwamba mapito ni sehemu moja ya maisha ya Ukristo. Lakini hapa naambiwa atanyosha, sio mapito basi tuliowekewa, yeye atanyosha tukimkiri. Mimi sikubaliani mapito ati maisha ya Ukristo. Wakati kuna mpagani kule wala hata mjui Yesu, ana mapito. Mimi nayepitia. Sasa mimi Mkristo tena nikipitia mapito itakuwaje? Geukia jirani yako mwambie mapito yako yanyooshwe. Haleluya. Wangapi wanapenda kuona mambo yanaenda vizuri? Mungu akupe hilo kwa kuliangalia neno lake na kufanya. Mstari wa 7. Mstari wa 7. Nakimbia haraka haraka, sitaki kuelezea sana, maana tuna kipindi kinaanza mapema. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, jiepushe na uovu. Mambo matatu. Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana, jiepushe na uovu. Haleluya. Mambo matatu uyafanye, faida yake utakuwa na mambo mawili. Itakuwa afya. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Bwana, jiepushe na uovu. Maana yake usiwe ni mtu unasema unajua kila kitu. Kuna wengine wanajua zaidi yako. Hata kama hajaenda shule kama ule ulioenda, lakini anaweza akakushauri na ukafanikiwa. Sema amen, amina. Kuna wengine wanaweza kufikiri kwa sababu yeye anakaa mjini hawezi kupata mtu anaweza kumshauri huko kijijini. Lakini bado kuna watu wanaweza kukushauri jambo lolote. Sema amen, amina. Usiwe mwenye hekima machoni pako mwenyewe, mche Mungu. Maana yake ingia katika tabia za uchaji wa Mungu. Tabia za uchaji wa Mungu ni muhimu kwenye maisha yetu. Haleluya. Na ya tatu, jiepushe na uovu. Usikimbize miguu yako kwenye uovu. Kimbia mabaya, kimbia uovu. Sema amen, amen. Faida yake itakuwa afya mwilini pako. Afya, ndugu zangu, ni kitu muhimu. Haleluya. Mwangalie jirani yako, mwambie unahitaji kuwa na afya. Kuna watu wanatamani sana kwenye habari ya maombi na maombezi, waombewe sana afya. Ni kweli utaombewa leo na kesho utaombewa. Siku muombaji wa kukuombea hayupo, itakuwaje? Haleluya. Watu wa Mungu, mnanisikia? Mara nyingine mpaka watu wanatupigiaga simu, pastor niombee. Ni kweli tunakuombea, sio tatizo. Lakini ili uwe na afya, kitu kinachoitwa afya, maana yake hakuna ugonjwa ndani ya mwili. Lakini ugonjwa unapokuwepo, inabidi sasa usitafute afya, unatafuta uponyaji. Haleluya. Sasa ili nisipate hayo matatizo, anza kuwa mtu ambaye ni mcha Mungu, usio mwenye hekima machoni pako, jiepushe na uovu. Hizi kanuni ni ndogo ndogo, lakini zina nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mara zote mimi najiangalia hivi, nina afya? Haleluya. Ninajipima. Kuna wakati napima moyo wangu. Mimi napenda saa nyingine niende nikachukue vipimo. Doctor, namna gani vipi? Niangalie. Haleluya. Nilishawahi kupima moyo mara nyingi. Doctor ananiambia, mbona moyo wako kama mtoto mchanga? Maana yake inakuwa kama sina mawazo, sina fikira zozote. Moyo unadunda kama wa mtoto mchanga. Ananiambia, wewe huwazi chochote. Ananiambia, nitawaza nini bwana? Maisha ndio haya, Yesu amenyoosha mapito. Haleluya. Haleluya. Piga makelele, sema amen. Haleluya. Afya ni muhimu. Sasa afya ikishaingia mgogoro, inakula hata ile akiba ya pesa ulionayo. Mimi nataka afya bwana. Tunanicheke nilivyo. Niko fiti. Nawaambiaga vijana, mkitaka kukimbia na mimi hamuniwezi. Tutakimbizana hapa na nitawashinda. Nina afya. Nikiingia kwenye push up asubuhi hawanifikia hawa vijana hawa. Japo naonekana umri umeenda, lakini ninapiga tizi. Amen. Niko vizuri, nikakitambi tu nimemwambia Mungu aniongezee kidogo cha kuvalia suti basi. Cha kuvalia suti tu. Haleluya. Lakini afya ni muhimu. Ndugu yangu, ukiumwa na jicho kidogo tu shida, sikio linaweza likala pesa yako yote. Natamani kuwa na afya. Lakini ili niwe na afya nifanyeje? Usiwe na hekima machoni pako. Mche Mungu, jiepushe na uovu. Watu wa Mungu tunaelewana? Haleluya. Suleiman ametuandikia kwa urahisi kabisa. Yaani 1 jumlisha 1 sawa sawa na 2. Utakosea? Huwezi kukosea, amekuandikia na majibu. Ni hesabu hii, mathematics. Anakuambia 2 jumlisha 2 sawa sawa na 4. Unaangalia hivi, oh, kashaandika jibu. Sasa na wewe unaambiwa andika hivyo hivyo utafaulu. Hawezi shindwa kuandika. Anasema kabisa mche Mungu, jiepushe na uovu, usiwe mwenye hekima machoni pako, itakuwa afya. Haleluya. Yaani katika hekima hii ukishindwa kuishi, shauri yako. Hii ndio hekima iliyofunuliwa. Mambo mengine yaliandikwa kwa mafumbo. Hii imeandikwa kwa wazi kabisa. Mafumbo hajafichwa hapa. Hamna mafumbo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani yako mwambie uwe na afya kwa jina la Yesu. Mwambie fuata kanuni. Mstari wa 9 na wa 10 tumalizie. Na upende huu mstari wa 9 na wa 10 maana una kazi kweli. Unasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Hili neno hili nalipenda mno. Haleluya. Kwa sababu linaniondolea umaskini. Linaniondolea nini? Anasema mheshimu Bwana kwa mali yako. Ndugu zangu, neno kumheshimu Mungu maana yake Mungu yuko partnership na wewe kwenye mali. Usifikiri hizo pesa ulizonazo mfukoni ni za kwako. Hagai sura ya 2 anasema fedha ni yangu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 6, Yohana sura ya 6 mstari wa kwanza kuendelea nafikiri mpaka kwenye 10 na utakuta mahali Yesu amefanya miujiza mingi, kamaliza kuwaponya wagonjwa, ameaga mkutano, kawachukua wanafunzi wake akaondoka. Nao wakaenda mlimani. Haleluya. Walipofika mlimani kule, amekaa apumzike, mara akaona mkutano mkubwa unakuja kwake. Mkutano mkubwa kabisa. Watu wameona ishara, wakaona mimi hata sirudi nyumbani, namfuata Yesu kule alipo. Mkutano wote. Walikuwa wanaume 5,000 na wanawake hawajahesabiwa wala watoto. Alafu Yesu alipowaona mkutano, akamuita Filipo mwanafunzi wake. Filipo ana dinari yake 200 ameficha. Sikukuu ya Pasaka inakaribia, anajua familia inahitaji pesa ya Pasaka. Kwa hiyo akashindilia ile pesa yake, hakuna mtu anajua anayo. Sasa kumbe mwenye pesa anajua kama mali zilipo. Fedha na dhahabu ni ya kwangu, anajua mahali pesa ilipo. Akamwita mwenye pesa Filipo, Filipo njoo. Akamuuliza swali, tununue wapi mikate watu hawa wapate kula? Filipo akajua tayari ile dinari imeshaonekana. Alifikiri hakuna anayeiona. Mungu huwezi mficha. Amen. Kama ameweka kwako, iko siku atakwambia nipe nitumikie, kwa sababu anajua Yeye ndiye ameweka kwako ili wewe upate faida. Haleluya. Filipo akaangalia akasema, sasa nikimpa nitabaki na nini? Akamjibu Yesu tu kwa haraka haraka. Biblia inasema hivi kwenye hiyo Yohana 6 mstari wa 6 anasema alilinena hilo akimjaribu Filipo. Filipo asijue anajaribiwa. Kwa hiyo Filipo akamjibu Yesu kwa haraka haraka tu, kwa sababu alikuwa hataki kumpa Yesu hiyo dinari 200. Akamwambia, Bwana, lakini dinari 200 ni nini kwa makutano kama haya? Yesu aliona huyu haniamini kwenye dinari 200. Maana Yesu akumwambia hivi, tutoe wapi pesa? Hakumwambia. Alimwambia tununue wapi? Maana pesa anayo Filipo. Haleluya. Hakumwambia tutoe wapi pesa. Bwana Yesu asifiwe. Filipo akaona hii dinari nikimpa nitabaki na nini? Akamwambia, lakini dinari 200 ni nini kwa makutano makubwa kama haya? Filipo akafeli mtihani. Na mara nyingi mimi sitamani kufeli mtihani katika mambo ya pesa. Haleluya. Sitamani kufeli hata siku moja. Inawezekana kuna eneo Mungu anakujaribu lakini hujui. Agano la Kale kwenye Malaki anasema nijaribuni, muone kama sitawafungulia madirisha. Agano Jipya Mungu anataka akujaribu wewe, maana amewekeza kwako. Haleluya. Filipo alipofeli, Andrea ndugu yake Simeoni Petro akasema, Bwana, lakini yuko mtoto hapa ana mikate mitano ya shairi na samaki wawili, navyo ni nini kwa makutano kama haya? Yesu akaangalia kuna mtoto ana mikate mitano na yule mtoto yuko tayari kutoa. Amen. Haleluya. Japo Andrea naye ameangalia wingi wa samaki na mikate, akamwona Yesu hana uwezo wa kufanya, akamwambia ni nini kwa makutano kama haya? Yesu akamwona yule mtoto akaambia, njoo, leta mikate yako. Akaichukua ile mikate akainyanyua juu, maana yake akaipeleka kwenye kiwango cha kupimwa kama kimetolewa na upendo na imani. Akakuta kimegunduliwa kimetolewa kwenye moyo ambao mtoto yuko tayari akienda nyumbani na ametumwa mikate nyumbani, kwa sababu sikukuu ya Pasaka iko karibu, yuko tayari achapwe viboko, lakini Yesu awe amepata mikate. Ndio moyo wa yule mtoto alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaona huyu mtoto amesacrifice, ametoa kuliko kawaida, yuko radhi akachapwa nyumbani. Umepeleka wapi mikate? Si tumekutuma wewe samaki na mkate, umepeleka. Yesu amechukua, yuko radhi akapigwa. Yesu alipoileta juu juu, akakuta hii imekubalika. Aliposhusha chini, akawaambia kina Simeoni na kina Andrea, waketisheni watu chini, wapeni mikate wale. Watu wakaanza kugaiwa, makutano makubwa, wakala. Biblia inasema wakashiba, wakasaza. Sasa angalia kitu kilichotokea. Haleluya. Ishu ni pale mwisho, ishu sio hapa mwanzo tu, ishu ni mwisho pale. Matokeo ya watu wamekula ni nini? Yesu akawaambia wanafunzi wake, wameshiba? Ndio mwalimu, wamekula wote wameshiba. Akamwambia basi nendeni kila mahali walipokula wakabakiza hata ni kidogo, msikiache kwao, kusanyeni vyote, wala kisipotee chochote. Ndivyo ilivyosema, wala kisipotee chochote. Kwa hiyo wanafunzi wa Yesu wakarudi kwa kila aliyekula. Tafadhali Bwana, habari gani? Mzuri, umekula ukashiba? Nashukuru Mungu nimeshiba kwa kweli. Umebakiza chochote? Nimebakiza mmoja nipeleke nyumbani. Mwambie leta huo mmoja, Bwana amesema siwachi. Kwa kila aliyekula alinyang'anywa, hakubakiza chochote. Walibaki mitupu, mikate yote ikakusanywa vikapu 12, ambayo ni milango ya baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo zinazowekwa juu ya kila ambaye anamheshimu Mungu anapotoa. Watu wengi wanakosa kujua hiyo ufunuo, wanabaki wakifikiri kwamba Mungu, mimi siwezi kumpa hii, mimi na matatizo kuliko Mungu. Kumbe Mungu anakujaribu. Ndio maana anasema hapa Sulemani, mheshimu Bwana kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Sasa watu sasa hivi hawana akiba. Unajiuliza kwa nini mtu hana akiba? Shida ikimpata sasa hivi hajui hata pa kukimbilia, anaenda kukopa, hana akiba. Kwa nini hana akiba? Ameshindwa kumheshimu Mungu kwa mali zake. Haleluya. Ameshindwa. Na hapa Biblia inasema ndipo ghala zako, sio tu mfukoni, ghala zitakapojazwa kwa wingi. Muulize jirani yako, una akiba kiasi gani wewe? Haleluya.
Kuna watu hapa kabisa hata mchana wa leo hawaujui unaishia wapi. Yaani sasa hivi ukikanyaga unga wa mtu hapo njiani unaanza kushika kichwa, nitalipa na nini? Labda huko kijijini unga mnaweza mkarudisha, huko mjini huko mpaka unaogopa. Kama huna hela unafikiri ukae nyumbani usije ukakanyaga cha mtu. Mtu hana akiba. Na Yesu anasema hivi, kusanyeni kisipotee chochote. Vikaletwa vikapu 12. Historia ya yule mtoto aliyetoa ile mikate ndiyo historia kubwa ya dunia leo, kwa dunia nzima. Wanaomiliki, familia inayomiliki pesa inayoitwa USA dollar ni ya familia, sio ya serikali ya Marekani. Hiyo ndio familia inayosadikika historia yake ni vile vikapu 12 vilikaa juu ya yule mtoto. Na mimi natamani Wakristo wajue hilo. Hawajui kubarikiwa. Wakristo wanajua tu kula na kumaliza, lakini hawana akiba. Wakristo wengi, na inasikitisha, wakati akiba ni sehemu ya maisha ya Mkristo, lakini hawana ghala ya kutosha. Akiuza mazao yake mwaka uishi hana kitu. Akipata mshahara mwezi auishi hana kitu. Unajiuliza shida iko wapi? Tukumheshimu Mungu kwa mali zako na kwa malimbuko ya mazao yako yote. Ghala inafilisika, mwezi unaisha, hauna, unabaki na mikopo. Alafu anasema hapa, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Neno mashinikizo ni eneo la fashion, ni eneo la mabadiliko ya kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mwaka wewe unatakiwa ubadilishe mazingira ya nyumbani kwako, mazingira ya kula na kuvaa kwako. Yaani kila kitu unaweza ukajikuta kila kanisani ukija unakuja na umevaa hivi, wiki ijayo umevaa hivi. Watu wanasema huyu bwana ana pesa yake yote ni nguo tu, anaenda na fashion, maana ni mashinikizo yanayofurika divai mpya. Haleluya. Unatakiwa ubarikiwe mpaka watu waseme, yani huyu hata nyumbani kwake fanicha zake kila wakati zinabadilishwa. Wako watu hapa tangu wameoana miaka 30, kitanda ni kile kile alichoolewa nacho. Kile kile. Na hicho kitanda nacho kimeshaanza kuchoka, kinalia kwacha kwacha, yani bado kinasema niondoe, lakini wewe hutaki. Kuna makochi yale, na Wanyakyusa wanajua kutoa zawadi, wanaweza wakatoa zawadi mtu akabaki nayo mpaka uzeeni. Unaoza na mtoto bado unacho. Hebu toeni hayo, leteni vitu vipya ndani. Piga makelele, sema amen, amen. Shangilia Yesu, haleluya. Nani asiyependa vitu vipya hapa? Hamna. Kila mtu anapenda kitu fashion bwana. Haleluya. Sema amina, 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 amina. Piga makelele, sema amina, amina. Haleluya. Mungu awabariki. Simama tumshukuru Mungu. Kumbuka mistari hii 10, nenda kasome mwenyewe kila wakati. Itakusaidia kila siku. Mimi imenisaidia, imenipeleka mbali sana kimaisha. Mbali mno. Mbali. Mbali sio kawaida. Haleluya. Na mimi nataka ufike mbali. Nimefanya haya, nimejitahidi, nimehakikisha kwamba sikosei. Na nimemudu katika hayo. Na nimeona majaribio yangu yamefaulu. Na mimi nataka ufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kwa haraka haraka. Anasema mwanangu, zishike sheria zangu na moyo wako zipende amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku, miaka, uzima na amani. Haleluya. Anasema lingine, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike kwenye kibao cha moyo wako, maana ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za mwanadamu. Haleluya. Natamani kwamba usifeli mahali, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Mungu, jiepushe na uovu. Haleluya. Fanya hiyo, itakuwa afya mifupani mwako. Natamani uzee, yani uzee wenye afya, ndio ile mafuta mifupani mwako. Unazeeka, ukinishika, unamshika kijana hivi, unaweza ukamtupa kule, hana kitu huyu. Na wakati mzee una miaka 70, 80. Haleluya. Huyu mzee ameshiba. Yaani unashika mifupa bado ina nguvu. Haleluya, haleluya. Nataka Uzee wa namna hiyo. Hebu inamisha kichwa chako. Sema pamoja na mimi, Bwana Yesu, nifundishe hekima zako, niweze kuishi na nifurahie maisha. Tangu leo nitaendelea kujifunza na kujifunza na kujifunza ili niyafahamu haya na kuyatenda. Asante kwa hekima hizi ambazo umesema nami. Naomba unifundishe zaidi tangu sasa. Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Msalimie jirani yako, mwambie usife haraka.